Can fix it.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya kina mama, akina mama wadi ya Kibarani kaunti ya Kilifi wamesherehekea siku hiyo kwa njia tofauti baada ya kugawiwa bidhaa tofauti tofauti ikiwemo chakula kama njia moja ya kuwaenzi na kuwasherehekea. Yusuf Chengo, mkazi wa eneo hilo, ameeleza kuwa hatua hiyo ni mbinu ya kuwapa himizo kina mama katika eneo hilo kuendelea kujibidisha katika kazi zao pamoja na kufanikisha maisha ya jamii wanakotoka.
Ambayo ni tumeandaa hapa Kibarani na ni kama leo ni historia. Nimeandaa hii Mother's Day kwa mara ya kwanza kwa sababu nimeona katika maeneo yale ambayo yako chini, wamama wengi wamedhalilishwa, yani wamesaulika. Hata ukiziona zinaandaliwa zile mashuhuri ambazo zinawekwa kule kwenye towns, zile zinawekwa katika sehemu kubwa kubwa, huwa zinahusisha wale wamama ambao wamesemekana kwamba wamepata elimu, wameelimika. Lakini kusema ukweli, wale wamama ambao wako huku mashinani huwa si rahisi sana kutambulika, na hao ndio wanaohusika zaidi kupiga kura kuliko wale wamama ambao wamesoma. Sasa hiyo ndo maana imenileta hivyo na kusema kwamba mimi lazima kwanza nionyeshe mfano. Ndo maana unaona saizi nimealika former senator, former aspirant senator, na nimealika sitting MCA ili aweze kuona kwamba kuna muhimu wa hawa watu wetu kuwa wana wao kuna nafasi ya kujulikana na kuwa kama wale watu wengine ambao wako kule.
Aliyekuwa seneta mteule Christine Zawadi naye ameeleza kuwa pana haja ya kina mama kaunti ya Kilifi kuhamasishwa kuhusu mbinu za kupata fedha zinazotoka kwa serikali za kujiendeleza, kwani wengi hawana fahamu za fedha hizo. Aidha, ameongeza kuwa taratibu zilizowekwa kupata fedha hizo kwa kina mama wengi inakuwa ngumu, hivyo wengi kukosa nafasi za kuzipata.
Kina mama wale wa mashinani wengi, kuna vitu vingi ambavyo hawaelewi, na nimetaka tufanye kama civic education. Kwanza wajue tofauti ya hizo siku mbili, wajue tofauti hiyo ya tarehe 8 na ya leo. Ilikuwa lazima wajue hiyo tofauti. Alafu mbali na hivyo, ilikuwa tuje pamoja, kwa sababu kuna Mheshimiwa Asha Jumwa ambaye ni waziri wetu, ana pesa fulani ambazo anazileta kwa kina mama, na ni wajiunge makundi makundi, alafu wakijiunga kimakundi wanatoa 3,000 kwa kila kundi, alafu yeye anawaletea zile pesa za Women Enterprise ambazo sasa atakuwa yeye mwenyewe ndo anapeana, na hii pesa watakuwa wanapewa mikopo ambayo watakuwa wanarudisha. Sasa nikaona ni vizuri leo niongee na kina mama ili niwahamasishe kuhusu hii pesa ama huu mfuko ambao uko na Mheshimiwa Asha Jumwa akiwa ni waziri, wajue kwamba kuna huo mfuko na ni nini malengo yake na ni nini faida yao ambayo watapata kama wakishirikiana kwa kuwa pamoja. Hilo ndo lilikuwa ni jambo kubwa ambalo limenifanya niwaite wajue, alafu wao nao wakaambiane na wenzao.
Kwa upamoja, viongozi hawa wanatoa wito kwa jamii kuwaheshimu na kushirikiana na akina mama ili kuhakikisha kuwa jamii inakuwa na amani na kuwakuza watoto.
Sisi kama county government tutafanya vyovyote ambavyo tutafanya, tupate fedha ile ambayo tutapata ili waweze kuinua ama kusaidia watoto wao. Lakini pia wazazi nao wasikae kabisa wakingojea basari, wajishughulishe hapa na pale. Najua hali ni ngumu, lakini pia wajishughulishe mahali ili waone kwamba watoto wao wameweza kusoma.
Tulikuwa twaomba serikali tusikize na sisi wajane pia, ituangalilie miradi, ituangalilie chochote ambacho tutasaidia watoto wetu. Maana wengine tuko na watoto wadogo na ni wajane. Tulikuwa tuomba msaada.
Nasikia raha sana kufikia hii siku ya leo kama sherehe ya kina mama. Mimi nasikia raha sana. Hakuna mtu mkubwa kama mama duniani. Na lengine la kuongezea ni kama huyu aliotoka hapa aliyosema kwamba watoto wafanye nini, wazazi watafute pesa, watoto wapelekwe shule. Kama kwa mfano mimi nimefeliwa na bwana na sina kazi, naomba hao nao pia watuangalie kama kina mama. Kutuangalia ni kama pesa zao ambazo wanapata huko, watuangalie kama kina mama, atupatie hata kama ni kitu kidogo ya kwamba mtu anaweza fanya business ndio ng'ang'ane na yule mtoto wako mpeleke shule.
Mwanaidi Mohamed, Runinga ya Fix.
Fix TV, we can fix it.